Ufanyeje ama nini kifanyike mambo yanapobadilika? Ulikuwa na nguvu zako vizuri kabisa, ulikuwa na uwezo mzuri kabisa wa kwenda raundi 2 3, lakini kwa sasa hivi huwezi tena. Usife moyo. Yapo ambayo hupaswi kuyafanya na bidi uyaache, na unaopaswa kuyafanya uyafanye, na nguvu inarudi kama kawaida. Kama Ibrahimu aliweza kuhakikisha mke wake anapata raha Sara katika umri ule, inawezekana. Japokuwa utu wa nje unachakaa, utu wa ndani wafanywa upya, na pia utu wa nje katika mambo kadha wa kadha, ukizingatia vyakula, basi you can maintain your strength. Kwa hiyo inavyoonekana siku hizi lipo tatizo la upungufu wa nguvu za kuendelea zaidi ya raundi moja, hasa kwa mazingira ya mijini. Umeona? Sasa kwa mtazamo wangu, ili tatizo linaonekana kukuzwa kuliko lilivyo hadi linapelekea wengi kujenga woga mkubwa. Sasa basi, kwa ufahamu nilio nao ambao napenda wengi walio waoga watambue ya kuwa cha msingi ni ufumbuzi wa tatizo kuliko lawama. Wamama, wanawake, msiwalaumu waume zenu. Cha msingi ni kukaa pamoja katika hili na kupata ufumbuzi wa tatizo. Huu ni jambo la msingi sana kuliko lawama. Ili walio katika hili tatizo watoe mfano mwema, ili ambao wasiopo katika tatizo wasijikute wameingia katika ile tatizo pia. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ufumbuzi kwa kuanzia yafuatayo. Nitaeleza mambo kadha kadha ambayo yatakufanya upate kulifurahia tendo la ndoa zaidi. Sasa tunaona kwamba jambo la msingi la kwanza, kuweka mwili vizuri. Yaani mwanamume uweka mwili wako vizuri, yani husband, mume, weka mwili wako vizuri. Weka mwili wako vizuri. Sasa basi, tendo la ndoa linachangia sana na mzunguko wa damu, yani linachangiwa sana na mzunguko wa damu, yani linachangia sana mzunguko wa damu, yani mzunguko wa damu unatakiwa uwe mzuri katika kutenda tendo la ndoa. Ndio maana yangu, yani mzunguko unatakiwa uwe mzuri. Kwa hiyo ina maana kwamba mwili ukiwa kwenye hali nzuri kiafya, na tendo la ndoa huwa linaenda ipasavyo. Umeona? Kwa hiyo mwili wako ukiwa na udhoofu, hauko katika hali nzuri, yani una udhoofu, samahani, una udhoofu, basi nikwambie kabisa, tegemea uko, jitahidi sana kujiweka vizuri ewe mwanamme, kwa kula chakula sahihi, sio machips. Si kwamba usile chips, lakini ni vizuri kisiwe ndiyo chakula tegemezi. Kula chakula sahihi na kufanya mazoezi mepesi mepesi. Pita gym walau siku 2 au kuendelea kwa wiki, yani siku 2 kwa wiki, ama unaweza kuweka 3 kwa wiki na kuendelea. Fanya mazoezi. Umeona? Pia tambua kuwa kupumzika baada ya raundi ya kwanza sio tatizo. Maanake wengine sasa naona wanaona kama tatizo, lakini kupumzika baada ya raundi ya kwanza it's not a problem, sio tatizo. Mwana wa Mungu, kupumzika ni faida kwa uboo wako kupumzika. Kwa hiyo sio tatizo. Tuko pamoja mwana wa Mungu, sio tatizo kupumzika. Kwa hiyo usione kwamba ukipumzika Unaonekana kama ni mzembe, so you have to show off ama na ni vitu kama hivyo. Samahani jamani, niwie radhi, sisemi kwamba mnaounganisha mna show off, hapana. Naomba mnisamee katika hilo na wala sipingani nanyi, lakini ninawashauri tu ya kwamba kupumzika sio tatizo, kwa sababu ni faida kwa uume wako, eh? Na kwa wanaume walio wengi, baada ya mshindo wa kwanza upumzike kidogo kabla ya kuendelea na hamu nyingine, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, mwana wa Mungu, mkeo, wanawake tuko tofauti, Wewe kweli unaweza ukaunganisha, lakini tayari mwanamke pale umemdhulumu, kwa sababu alivyoumbwa na Mungu, yeye kila raundi unayokwenda unabidi umwandae. Umeona, inabidi umwandae upya, yani mwili wake ukipoa, you have to start again, unatakiwa umwandae tena. Umeona, umpe baada ya ile raundi moja, jipeni dakika kadhaa za kupumzika, kwa sababu ili mwili wa mwanamke ujirefresh vizuri. Na wewe vivyo hivyo, inabidi ufanye nini? Upumzike. Umeona? Na pia unaangalia na umri wako unavyokwenda, na hata kama wewe ni kijana, umeoa kijana, una nguvu, don't misuse your strength, usizi abuse, yani usipumzika, yani ni kwa faida yako na faida ya misuli ambayo hupeleka damu kwenye ubongo wako. Pumzika. Sasa japo wapo ambao wanao uwezo kama nilivyosema wa kuendelea moja kwa moja bila kupumzika. Sasa ngoja nyie niwaambie kitu kimoja. Tabia hii ni matumizi mabaya ya nguvu. Ni matumizi mabaya ya nguvu. Na pili ni selfish, ni ubinafsi, kwa sababu mwanamke, yani mwanamke principle iko pale pale. Kila bao lazima umwandae. Lazima umwandae. Hata kama umetumia njia mbalimbali, lakini pamoja na kuzitumia njia zote nne, inatakiwa maandalizi kwa mwenzio. Kwa hiyo sio ile sifa ya kuunganisha ya kwamba bwana ese bwana mimi, yani mimi napiga matatu mfululizo. No, sasa hiyo inakuwa ni ubinafsi. Nikwambie ukweli, ni ubinafsi, sio sifa. Hakikisha ya kwamba hiyo ni ndoa yako. That is not the competition. Si ushindani. Hebu tujifunze kulea ndoa zetu na tujifunze kuiheshimu ndoa. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo ina maana kwamba na wanandoa wenyewe wanapaswa kuiheshimu ndoa. Tuko pamoja.